Gilly Bonny Online TV.
Kuna vitu hatuvijui vinafanyika kwa sababu tu sisi tunawasikiliza wachambuzi, tunawasikiliza sijui nani, tunawasikiliza hawa, ndio kidogo tunapotea. Lakini kuna vitu Mo anavifanya ndani ya Simba, na ndio maana basi unakuta kuna wakati anazungumza kama hivi, huwezi ukawa unatoa pesa zako, unatoa labda ulete wachezaji wazuri, afu maybe pesa zinapotea au kile kitu hakifanyiki. Kwa hiyo lazima kinamgusa na kinamuumiza. Kwa hiyo mimi nafikiri maadam sasa hivi amekisema, na nafikiri mpaka anasema manake wameshajenga mfumo mzuri, wameshaweka watu ambao wanaweza kufanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa ajili ya Simba yetu. Na kama tunataka sisi wengine furaha yetu ni Simba, ndio maana tunaendelea kumwombea huyu baba heri ili tuendelee kupata furaha. Hii Simba leo isingekuwa na wawekezaji ndani ya miaka hii mitano, tusingekuwa hapa tulipo leo. Simba isingekuwa inatangazika hivi. Umeelewa? Leo Simba tunajitafuta tuko juu kabisa huko. Kuna wenzetu wanajitafuta huko chini hata namba zao hazijui ni ngapi. Leo ukiwauliza mko nafasi ya ngapi Afrika hawajijui. Mna pointi ngapi hawajui. Sasa hivi ndo wanaanza sasa kufufuka fufuka. Lakini fikiria kwamba Simba ambayo ndani ya miaka mitano imefanya vitu vikubwa na vyote anayofanya ni huyu Mo. Lakini ukimkuta mtu anakuja kuongelea bilioni sijui ngapi, sijui hiki, sijui hiki. Sisi wengine bana, hivyo unavyozungumzia sisi hata vituingia akilini. Sisi tunaangalia timu yetu inafanya nini? Tunapata nini? Na sisi mashabiki kikubwa ni furaha. Tunapata furaha, tunaona mambo makubwa yanakuja, uwekezaji mkubwa, tunaona wadhamini wengi wanakuja Simba. Kwa hiyo mimi naomba tu Mo aendelee na tunamwombea Mungu, na nafikiri msimu wa dirisha kubwa linakaribia, msimu mpya sasa tunaenda mwishoni mwa msimu, na nafikiri kwamba usajili utafanyika mzuri, na sio tu mzuri, tunaelekea Super League, Super Cup. Super Cup unatakiwa na wachezaji wa hali ya juu. Unaenda kuangalia kwenye yale makundi. Sisi ambao ni wa chini tumewekwa kundi moja, wale mabosi wetu wamewekwa kundi lao. Kwa hiyo tunatolewa sisi, tunakutana na wale mabosi zetu. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao wana quality kubwa. Tunajua hatuwezi kufikia quality zao wale. Wale wako juu, lakini at least tusogee sogee nao ili tukija nguvu yetu ya nyumbani kwa Mkapa tunamtandika, tukienda huko nje basi tuna advantage ya nyumbani tu tumefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mo tuendelee kumwombea na tumtakie heri, na nafikiri sasa kwa sababu ameshazungumza yeye na nimemwona akizungumza, naamini kwamba mambo yataenda kubadilika na Simba itakuja bora na usajili utakuja utafanyika usajili mkubwa, na wachezaji watakao kuja watakuja wachezaji bora, kwa sababu tu tayari ameshaongea na ameshasema, na nafikiri kwamba kama akasema basi na kwa vitendo vinafanyika. Yeah.
Umesema hapo Mo anatoa hela zake, sometimes si hatuzisikii, anakuwa anatoa tu. Ndio imepelekea kusema kwake Simba ni hasara, bora hela alotia katika miaka mitano ile milioni bilioni 50 angeweza kununua mpaka ndege. Watu wakafikiria Mo ameongea kwa hasira ama Mo ameongea kwa sababu inamuuma kwa kile ambacho anachokitoa alafu akiendi vile anavyotaka.
Unajua kuna kitu kimoja, Mo akizungumza kuhusu hasara watu wanamwataki sana. Lakini kuna huyu tuseme ni sijui ni mfanyakazi wa GSM, mwenyekiti wa Yanga, japokuwa rais sijui mwenyekiti, yeye hatoi hela.
Rais yule rais Yanga wana mwenyekiti.
Yeye hatoi hela. Hatoi hela, lakini hela zinatoka kwa bosi wake. Yeye pale ni anazipokea tu, na yeye alisema hizi timu zinaendesheka kwa hasara. Lakini akisema yule watu hawazungumzi. Wakisema upande mwingine watu wazungumza, lakini akisema Mo watu wanazungumza. Mimi ngoja niwaambie ni kitu, kuendesha hizi timu sio kazi rahisi. Kuendesha hizi timu sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana, na pesa zinazotoka ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine akisema hasara, yes, anatoa kwa sababu kila wakati anatoa. Umeelewa? Kwa sababu unaweza timu ikawa inafanya kitu fulani, kuna kitu kikakwama. Boss, tumekwama, anatoa mpunga. Sijui kuna kitu kimefanyika, yeye anatoa mpunga. Sijui nini nini, anatoa mpunga. Kwa sababu uendeshaji wa hizi timu ni kubwa. Tuna wachezaji hapa ni wachezaji wakubwa, wanalipwa pesa nyingi. Watu wanataka sehemu za kuishi, watu wanataka magari ya sijui nini, kwa hiyo yani ni vitu ni vingi. Mtu akisema anaendesha kwa hasara, kuna wakati mwingine tusitue tunakurupuka tu kuzungumza kwa sababu hatujui. Hem, tufuatilie kwa undani tukajua kwa nini. Kwa nini anasema maneno haya? Kwa nini anayarudia? Hii sijui ni mara ya tatu ya nne anarudia. Kwa nini anarudia kusema kauli hizi hapa? Maana yake kuna kitu kinatokea, kuna kitu kipo. Umenielewa? Kwa hiyo for me niseme tu tuendelee kumsupport huyu baba, na kuendesha kwa hasara kunatokea, lakini basi hivi ambao anatoa pesa zake, sisi na sisi tumuoneshe ile nia. Basi hata hao ambao wanafanya nao kazi Anatoa hela, basi zile hela ziende kufanya kile ambacho kinatarajiwa kufanya. Ziende kufanya usajili, zikafanya usajili. Sijui zinaenda kufanya nini, zikafanya nini. Kwa hiyo zionekane zinafanya kazi. Sio kwamba mtu anatoa hela yake, kuna wakati mwingine unaweza kaa hela zinapotea. Umeelewa? Kama kuna watoboa mitumbu, maana yake hela zinapotea, na kama zinapotea maana yake hazifanyi ile kazi inayotakiwa, ndio hasara zenyewe. Ndio hasara, kwa sababu kama mtu anatoa hela yake, umeenda kufanya usajili, mkamleta mchezaji mzuri, huyo mchezaji akaleta faida kwenye timu, atasemaje kuna hasara? Maana hakuna hasara. Kama hela zinatoka, anatoa hela zikafanyike usajili au ikafanyike kitu fulani, haletwi mchezaji ambao mwenye kaliba ile pesa, analetwa mchezaji labda ambao ni wa chini aje kutusaidia afanye msaada wote kwenye timu, si ndio hasara zenyewe hizo? Ndio hasara. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu wale ambao wanapata dhamana ya kupata hizo pesa na kuzifanyia kazi, basi wazifanyie kazi kwa kazi iliyolengwa. Ni kazi gani? Ikafanye kazi nzuri na uhakika tuletee wachezaji bora. Sisi tunacheza wachezaji bora. Nia ya Mo ni Simba hii kuwa bingwa Afrika. Hiyo ndio nia yake. Ndio anachokitaka, Simba iwe bingwa Afrika. Kwa nini tusimsupport kwa hiki anachokifanya ili tufikie yale malengo anayoyataka? Angalau Simba ifike pale anakotaka yeye. Kwa hiyo nafikiri tuwe na uchungu huo. Tuisaidie Simba kwa uchungu, tuisaidie Simba, Simba ije kupata mafanikio. Sio kwamba tunajisaidia sisi matumbo yetu na mafamilia zetu na mambo yetu, hapana. Hem, tuangalie kile ambacho kimelengwa, na Simba ikifika pale juu, maana itakuwa advantage kwetu sote, itakuwa faida kwetu sote. Kwa hiyo wale wanaofanya kazi watapata hela, mishahara yao itaboresheka, kila kitu kitakuwa bora. Maanake Simba ikishafika level za juu, maanake tayari mwanangu, acha tu.
Amekiri ubingwa tayari upo upande wa Yanga, amesema kwa sasa hivi Simba kuchukua ubingwa ni ngumu, ila amesema yeye anahitaji kuchukua kombe la Afrika. Simba ishachukua ubingwa wa ligi mara nyingi sana. Ndoto yake ni kuhakikisha kwamba anachukua kombe la Afrika. Unaiona Simba hii kwenda kumpa furaha ya Mo Dewji kuchukua kombe la Afrika?
Kusema kuchukua kombe la Afrika siwezi kusemea sana. Kikubwa mimi nataka namkumbusha tu Mo kwamba malengo yetu makubwa kwa msimu huu ni kufika nusu finali. Nafikiri anajua hilo, na tufike kwanza pale kwenye nusu finali. Tukishafika nusu finali tutazungumzia mambo ya ubingwa wa Afrika. Na nafikiri anataka ubingwa wa Afrika sio kwa sababu tu msimu huu au sasa hivi tupate ubingwa wa Afrika. Nafikiri hata kwa msimu mwingine tupate ubingwa wa Afrika, lakini kwa msimu huu kwanza tufike pale kwenye nusu finali. Tukishafika pale tutaanza kuzungumzia ubingwa unaendaje. Lakini hii hatua ya robo ambayo tushaizoea kwa miaka kadhaa, mwaka wa tatu kwenye Champions League tunaingia kwenye robo, kule tumeingia mara hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tunataka at least tufike pale ambako tunatarajia kufika kwanza. Tukifika pale tutazungumzia ubingwa wa Afrika. Kuhusu ubingwa wa Tanzania, mi kama shabiki mbishi, siwezi kukubali, lakini kiuhalisia ni anachokizungumza Mo ni kweli. Lakini kikubwa mi nashukuru kwamba kwa timu zetu kufika robo finali tayari tushajijengea nafasi ya mwakani si kushiriki Champions League. Kwa hiyo hata yale makali ya ubingwa yanapungua. Kwa sababu ubingwa wa nini? Kwa sababu tayari tunashiriki Champions League mwakani. Kwa hiyo tutaendelea kupambana mpaka hapo mwisho itakapofika. Ndio maana unaambiwa upambane mpaka ifike mwisho, hatuwezi kuishia njiani. Kwa hiyo kitakachotokea mwisho kitatokea, lakini kikubwa tayari tushajijengea nafasi nzuri sana ya kuelekea kwenye Champions League mwakani. Pressure yetu sio kubwa tena, hatuna pressure. Kwa hiyo kuwa mabingwa Tanzania inaweza isitokee. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea pia kwenye mpira. Kwani Yanga akipoteza mechi mbili kuna nini tena? Si tayari Simba anakuwa bingwa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea huko mbele. Kwa hiyo siwezi kumpinga sana na simkubali sana. Mimi kama shabiki mpaka nione mwisho umefika mwisho.
Mara pap namba 9 Mayele, namba 10 Chama, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Sako Pepe Osmani. Hiyo Simba hiyo Mondo anaitaka hiyo pale Mayele, hapa Mwamba Lusaka. Zile pasi za Mwamba ziende kwa Mwamba kutetema.
Sema Mayele sio mchezaji wa Yanga. Ila bosi akapambane na wenye mchezaji wao.
Yanga vipi sasa, mbona tuchanganye?
Sasa pale si yupo tu, yupo kwa mkopo.
Miaka miwili mpaka 2024 mkataba unaisha kama Faisal vile.
Wakimtaka mchezaji wao anamchukua. Yanga kuna siri nzito wewe. Kwani Aziz Ki yuko wapi? Okay, Mayele mchezaji mzuri. Sisi hakuna mtu asimtaka mchezaji kama Mayele.
Si wenyewe tukimpata kwenye timu yetu tunaona atufaa atakuja kutusaidia. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya. Mimi siwezi kusema kusema Mayele hafai, hawezi kuja kucheza Simba, hapana. Anaweza kuja kucheza Simba kwa sababu ni mchezaji mzuri. Tumeona kwa misimu miwili amefanya vitu vikubwa. Msimu uliopita amepisha na magoli na mwenzake akakosa kuchukua kiatu. Msimu huu ndio anaongoza kwa ufungaji. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo akija Simba itapendeza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.